شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Enyi waja wa Allah, katika mimbari hii katika juma lililopita tulizungumza maudhui khatira muhimma adhima kuhusiana na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Aya hii tukaisema ni Uislamu upi ambao Allah subhanahu wa ta'ala khataba umma, amehutubia umma kwamba ameuridhia Uislamu waliokuwa nao. Tukaona kwamba kuna firaq tofauti tofauti ambazo zinaenda kinyume na Uislamu waliokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa aya hiyo ambayo imetangulia na ushahidi wa firaq na makundi yaliyokuwepo katika umma ni dalili kwamba kuna Uislamu mmoja, kuna haki moja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala radhiya, ameridhia, wakhtara li umma, na amechagua haki hiyo kwa ajili ya umma, nao ni Uislamu uliokuwa sahihi. Anasimulia hadithi ya Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala wa ghayruhu min hadithi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema Abdullah bin Mas'ud, خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا بيده, alichora siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam mstari, khattan mustaqima kama jaa fi baadhi riwaya, mstari mnyoofu ulionyooka. Thumma qala, kisha akasema, hadha sabilullah, hii ndiyo njia ya Allah inayotufikisha kwa Allah, hadha sabilullah. Thumma khatta khututan an yaminihi wa an shimali, kisha akachora mistari mingine midogo midogo upande wa kulia wa mstari huu ulionyooka na upande wa kushoto wa mstari huu ulionyooka. Thumma qala, kisha akasema alayhi salatu wassalam, hadhihi subulun, hizi ni njia au hivi ni vijia. Ala kulli sabilin minha shaytan yad'u ilayhi, katika kila njia moja kati ya njia hizi nyingi kuna shaytan anawaita watu kuelekea kwenye njia hiyo. Thumma tala ayat Allah, kisha akasoma aya ya Allah, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, ile ambayo aliichora Rasul alayhi salatu wassalam. Hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, sirat, njia moja, ifuateni na wala msifuate vijia vingine, vitakutoeni katika njia ya sawa. Allah subhanahu wa ta'ala hakama wa qada wa qaddara almaqadira walqada walahkam. Allah amehukumu na amekadiria ala hadhihi al-umma, juu ya umma huu aliftiraq, kugawanyika baina yao, kisha kawaonyesha njia moja ya kupita. Anayetaka kunyooka, anayetaka kufanikiwa, as-saada ad-dunyawiyya, as-saada al-ukhrawiyya, kufanikiwa duniani, kufanikiwa akhera, falyattabi' sabila Allah azza wa jalla, afuate njia ya Allah ambayo aliichora Rasul alayhi salatu wassalam. Ndio njia gani hiyo? Utaijuaje njia hiyo? Anapokea hadithi al-Imam Abu Dawud rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Irbad bin Sariya radiyallahu anhu, al-hadith at-tawil, wa dhakara fihi, na ametaja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hiyo akionyesha juu ya firaq, juu ya ikhtilafu ya umma, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. قاله صلى الله عليه وسلم. Hakika hapana vyengine, hakuna namna nyingine, yamekwisha kadiriwa hatma maqdiya kwamba yeyote atakayeishi miongoni mwenu, anawahutubia masahaba zake, ataona ikhtilafu nyingi katika umma huu. Akishaona hayo, fa alaikum bisunnati, lazimianeni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu as-sahaba alkiram radiyallahu anhum, shikamaneni na njia yangu na njia ya masahaba zangu, shikeni barabara sunna zao na sunna zangu. Sunna zipi za nani? Wanalingania wepi katika watu juu ya sunna hizo? Kila mmoja anasema mimi nalingania sunna, kila mmoja anasoma aya ndani ya Qur'an al-Karim, kila mmoja anasoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Panapokuja wakati wa kutetea madhehebu yake, panapokuja wakati wa kutetea kundi lake, kusoma aya ya Qur'an, kusoma hadithi za Mtume. Ni nani aliye sahihi katika hawa? Njia hii ndio njia ambayo tunaposali katika sala zote kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema ihdina as-sirata al-mustaqim, ewe Allah tuongoze na tuelekeze na utufikishe katika njia iliyonyooka iliyonyoofu. Njia hii ni ipi? Anasema Sahl ibn Abdullah At-Tustari Abu Muhammad rahimahullahu ta'ala min a'immati al-a'lam, alipofasiri aya hii ya Allah ihdina as-sirata al-mustaqim, faqala rahmatullahi alayhi huwa tariqatu ar-rasul au huwa tariqatu as-sunnah wal jamaa, ni njia ya sunna na ni njia ya jamaa. وقال بكر ابن عبد الله رحمه الله تعالى اهدنا الصراط المستقيم، أنا سمى بكر بن عبد الله صراط طريق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ni njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndio siratul mustaqim, hiyo ndio ya kupita, yatakikana kila mmoja apite, na kwa kupita njia hiyo, watakaopita njia hiyo ndio wale tuliowasema katika hadithi tangulia nyuma. Miongoni mwao ni hadithi ya Auf ibn Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu, tariqatu al-jamaa.
Ni lile kundi moja ambalo litaokoka dhidi ya makundi 72. Wa hiya alfirqatu najiya, nalo ni kundi ambalo litakalookoka. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, hebu njooni, tegeni masikio yenu. Ni wapi ambao siku ya kiyama watakuwa fil janna, na ni kundi gani ambalo litakuwa lenye kuokoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala alipoitaja aya ya Allah, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, akanukuu maneno ya sahaba ambaye ni katika masahaba watukufu, bali ni habrul umma wa turjumani umma, sahaba ambaye ni mwana wa chuoni wa umma huu na ndiyo mfasiri wa Qur'ani wa umma huu. Kama utawataja masahaba ambao ni wajuzi zaidi wa tafsiri ya Qur'ani, ukiwataja watatu yeye lazima umuingize, ukiwataja wawili lazima na yeye umuingize, ukimtaja mmoja ndiyo yeye, kwa dua ya Rasul alayhi salatu wassalam, Allahumma faqihu fi ddin wa'allimhu at-ta'wila wat-tafasir. Dua hii anaisoma Mtume sallallahu alayhi wasallam akimsomea sahaba huyu ambaye anayenukuu maneno al-Allama Ibn Kathir kwenye tafsiri yake, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, faqala ay yawm al-qiyama, siku ya kiyama ndipo ambapo zitamemetuka na kung'aa nyuso na zitapiga weusi nyuso. Akasema Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, ndiye sahaba aliyesifiwa kwa tafsiri ya Qur'an, anasema tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jamaa wa taswaddu wujuhu ahli albid'ati wal furqa, hung'ara na kuwa nyeupe siku ya kiyama nyuso za ahli sunnati wal jamaa. Ahlu sunnati wal jamaa, hii ni nisba, hili ni jina ambalo hupewa kikundi cha watu fulani ambao wana sifa fulani, wakaitwa ahlu sunnati wal jamaa. Na kwa nini waitwa ahlu sunna wal jamaa? Kwa nini wasiitwa Waislamu? Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo hivi punde imetangulia, hadithi ya Irbad bin Sariya, alaikum bisunnati, alaikum bisunnati, lazimianani na sunna zangu. Fahum hum alladhina tamassaku bisunnati rasulihim alayhi salatu wassalam. Mabwana hawa ahlus sunna ni wale ambao wameshikamana na sunna za mtume wao alayhi salatu wassalam, wakaitwa ahlus sunna, wameitwa jamaa kwa hadithi ya Auf ibn Malik al-Ashja'i ambao ameitaja al-Imam Ahmad kwa musnad yake, aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya swala la iftiraqu al-umma, alipoulizwa ni kundi gani taingia peponi, faqala hiya al-jamaa. Majina haya mawili kwa pamoja ikawa ni ahlus sunnati wal jamaa. Hawa ndio ambao watakaookoka na watakaingia peponi yaum al-qiyama kwa mujibu wa maandiko. Ni wapi hao ahlus sunnati wal jamaa? As-sufiyya wanajiita wao ni ahlus sunnati wal jamaa. Al-ibadiyya nao ni ahlus sunna wal jamaa. Tablighiyun ni ahlus sunnati wal jamaa. Salafiyun ni ahlus sunnati wal jamaa. Wa ghairu dhalika min al-firaq. Kila mmoja asema yeye ndo ahlus sunna wal jamaa. Fasara ahlus sunnati wal jamaa kalmidalla, ikawa ahlus sunna wal jamaa ni sawa na mwamvuli, yastadhillu kullu wahidin minna, atajifunika nao kila mmoja miongoni mwetu. Faman hum Ahlus sunnati wal jamaa. Ni nani hao ahlus sunnati wal jamaa? Ahlus sunnati wal jamaa hum ashabu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ahlus sunnati wal jamaa ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya huyu sahaba Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma. Wattabi'un, na wale waliowafuatia masahaba na wao ni ahlus sunnati wal jamaa. Wattabi'una lahum biihsan, na waliowafuatia hawa kwa wema. Wa kullu, na kila ambaye man iltazama, atakayejilazimisha bimanhajihi, kwa mfumo wao na mwenendo wao na utaratibu wao waliokuwa nao masahaba na waliokuwa nao wale waliokuja baada yao. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Maneno haya anayasema Allah subhanahu wa ta'ala akiwahutubia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Allah, anaambia masahaba, fa in amanu, ikiwa Mayahudi, ikiwa Manasara na wasiokuwa wao wataamini imani yao, bimithli ma amantum bihi, kwa mithili na mfano wa imani yenu nyinyi masahaba, faqad ihtadaw, watakuwa wameongoka. Uongofu upo katika manhaj ya masahaba, katika mfumo wa masahaba walioishi nao juu yake, wakamfuata mtume wao na wakatekeleza dini yao. Kila ambaye atashikamana na hawa kwa utaratibu wao hawa, huwa ahlus sunnati wal jamaa, huyo ni ahlus sunnati wal jamaa. Watabaa sabilahum, na akafuata njia ya masahaba, min almu'minina almutamassikina biatharihim, katika waumini wenye kushikamana na athari za masahaba, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Hum ahlus sunnati wal jamaa, wana itikadi zao hawa, kwa kuwa ili ulingane na wao itikadi yako ifanane na itikadi yao masahaba, ibada zako zifanane na ibada zao hawa masahaba, akhlaki zako, muamala wako ufanane na masahaba, da'wa yako ifanane na masahaba. Hawa ni nani? Wana itikadi gani? Si kila mmoja asema ni ahlus sunna. Hata ashaira alladhina yaz'umuna anna Allah mawjudun bila makan, hata ashaira wanaosema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapatikana, yupo, lakini hayupo sehemu maalum. Hata wale wanaosema kwamba Allahu mawjudun fi kulli makan, na wanasema wao ni ahlus sunnati wal jamaa. Na hatari mbaya zaidi, wakawadanganya watu wale ambao ni awamu wasiosoma dini yao kwamba wao madhehebu yao ni madhehebu ya al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Shafi'i ana maneno akielezea itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Naomba nieleweke. Al-Ash'ari ambao tunao katika miji yetu wakitembea misikitini wakisema kwamba Allahu mawjudun bila makan, Allah yupo lakini hana sehemu maalum. Wengine wanasema Allah yupo kwenye arshi yake, wengine wanasema Allah yupo kila pahali. Itikadi ipi sahihi? Hawa Ashaira wanasema wao ni Shafi'ia. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala ana maneno yasikilize, yategee sikio, anayataja Al-Imam Dhahabi kwenye kitabu chake Al-Ulu li Ali al-Ghaffar, rejea kitabu hiko. Anasema Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, al-qawlu fi sunna, kauli kuhusu sunna, allati, sunna ambayo ana Mimi Shafi alaiha, nipo juu yake. Itikadi yangu mimi Shafi ipo juu ya sunna hiyo. Wa raaitu alaiha, na itikadi ya sunna niliyowaona nayo, alladhina raaituhum, ambao nimewaona, mithla Sufyana, mfano Sufyan ibn Uyayna, wa Malika, na al-Imam Malik ibn Anas al-Asbahi ambaye ni mwalimu wake al-Imam Shafi'i, wa ghairihima, na wengine wasiokuwa wawili hao. Sunna kwetu sisi al-iqrar, kukiri na kukubali, bishahadati, kwa kushuhudia, an la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hapa akawatoa masufi ambao pia wanajinasibu wao ni Shafiia, akawatoa masufi ambao shahada yao wanaichanganya ibada na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Muhammadan rasulullah, na Muhammad ni mjumbe wa Allah. Kisha akasema wa anna Allah, na itikadi yangu mimi Shafi'i na wengine asiyekuwa mimi kwamba Allah ala arshihi, yupo juu ya arshi yake, fi samaihi, juu ya mbingu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio itikadi yangu mimi Shafi'i, anna Allah ala arshihi, kwamba Allah yupo juu ya arshi yake, fi samaihi, juu ya mbingu yake, yuqarribu min khalqihi kaifa shaa, huwakaribia waja wake atakavyo yeye, wayanzilu ila samai dunya kaifa shaa, na huteremka kutoka juu na kuja kwenye wingu wa dunia atakavyo yeye. Ni nani wanaitakidi kwamba Allah yupo juu? Ni nani wanaitakidi kwamba Allah ana sifa ya kuteremka kuja katika wingu wa dunia? Watakaopatikana wana itikadi hiyo, hao ndio ahlus sunna wal jamaa, kama ambavyo amesema al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Na hayo ndiyo matakwa tunayowataka watu wayarejee, na hayo ndiyo maneno tunayoyasema katika manabir, watu warejee kwenye itikadi sahihi, itikadi ya masahaba, kuitakidi kwamba Allah yuko juu, Allah anateremka. Na miongoni mwa itikadi, miongoni mwa sifa za Allah, sifatun dhatiya wa sifatun fi'liya, sifa za Allah za kidhati na sifa za Allah za kimatendo. Kwa kumalizia, nikiwataja ahlus sunnati wal jamaa wepi walio sahihi, Al-Imamu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala ana maneno anasema alipoulizwa swali, naomba nifahamike vizuri na moyo wako ufungue, usilete ubishi wala usilete ukakasi wala usilete ushindani, yasikilize maneno ya al-Allama Ibn Baz, ni mufti aliyesimamia Mamlakatul Arabia Saudia, Allah amrehemu huko alipo. Alipoulizwa hal hunaka farqun, je, kuna tofauti baina kaulina, baina ya kauli yetu tukisema hadha qaulu salaf, hii ni kauli ya salaf, au hadha qaulu ahli sunna, au hii ni kauli ahli sunna. Fajawab, jawabu katika hili, faqala rahimahullahu ta'ala, almaana wahidun, maana ni moja. Ukisema ahli sunnati wal jamaa, ukisema as-salaf, maana ni moja. Kwa nini? Hum ahlu sunnati wal jamaa, as-salaf ndio ahlu sunnati wal jamaa, wa hum as-sahaba, na wao ndio masahaba, wa atba'uhum, na wale waliowafuatia masahaba, biihsanin, kwa wema. Hao ndio salaf, hao ndio ahlu sunna wal jamaa. Yuqalu lahum, huitwa hawa as-salaf as-salih, wema waliotangulia,
Wayuqalu lahum, na huitwa vile vile ahlu sunnati wal jamaa, ahlu sunna wal jamaa. Fa idha arada dhalika, ukilitaka hilo, fala haraj, hakuna ubaya ukijiita salaf, hakuna ubaya ukijiita ahlu sunnati wal jamaa, kwa kuwa al-ibara wahida, ibara hii ni moja, ina maana moja. Itikadi ya ahlu sunnati wal jamaa sahihi ndio itikadi ya salaf. Ima moja ujiite kwamba ana salafiyu au usijiite, wala hakuna ulazima wa kujiita. Kwani nani amesema lazima ujiite hivyo? Lakini itakidi mithili ya itikadi yao, mithili ya itikadi ya salaf, masahaba wa Mtume, swali na abudu mithili ya wao, yale yote afungamana na wao, yashike yao, wote kuwa ni miongoni mwa ahlus sunnati wal jamaa. Maneno ni mengi sana, maneno ni mengi sana, hutuba imefupi kwa sababu ya mvua, lakini kuna mengi ya kuzungumza. Namalizia maneno ya mwisho kama itanabahi ya al-Imam al-Allama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani thumma ad-Dimashqi rahimahullah ta'ala, anasema qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi dar'i ta'arud al-aql wal-naql, kwenye kitabu chake Dar'u Ta'arud al-Aql wal-Naql, faqala man a'rada, yoyote atakayepuuzia na kuiacha ani tariqati salafiyya, njia ya masahaba, ani tariqati salafiyya, njia ya masahaba, ash-shar'iyya, njia ya kisheria, al-ilahiyya, njia ya muumba Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu, hakika mtu huyo aliyepuuzia, la budda, hana budi mtu huyo an yadhilla, kupotea, lazima atapotea, wayatanaqad, na atajigonga kwenye itikadi yake, wayabqa, na atabaki ala aljahli almurakkab, katika ujinga uliokuwa mkubwa uliopandana ujinga juu ya ujinga, au albasi, au ujinga ulio mwepesi. Waqala la aiba, hakuna aibu ala man adhhara, yoyote atakayedhihirisha madhhab as-salafi, madhehebu ya wema waliotangulia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wantasaba ilayhi wa'taza ilayhi, na akajinasibu na wao, akajilazimu kufanana na wao masahaba wa Mtume, hakuna aibu katika hilo, bali yajibu, bali ni wajibu kabulu, kumkubalia dhalika, jambo hilo, minhu, mtu huyo akubaliwe, bilittifaq, kwa maafikiano ya wanachuoni wote. Lazima dini yetu tuitoe kwa masahaba, na hao ndo ahlus sunnati wal jamaa. Lisiwatishe jina salaf, hilo jina ambalo linawatisha watu wengi. Ukisema salaf mithili umetukana. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisema salaf unakusudia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisema salafi, wapo wanasoma lugha ya Kiarabu, ya nisba, mimi najinasibu na wao, wao ni khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, kama hadithi mutafaqun alayhi min hadith Abdullah bin Mas'ud. Kuna ubaya gani katika hili? Mbona waonekana watu hawa ni maadui wanaosema kwamba dini yangu naitoa kwa masahaba, ibada yangu kwa masahaba? Ittaqullah, mcheni Allah na rejeeni katika dini yenu aliyokuwa nayo mtume wenu alayhi salatu wassalam na waliokuwa nayo masahaba wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من أهل السنة والجماعة.
Allahumma ij'alna min ahli sunnati wal jamaa. Allahumma ij'alna min ahli sunnati wal jamaa. Allahumma anqulna bihadha alquran min albid'ati ila as-sunnah. Allahumma anqulna bihadha alquran min albid'ati ila as-sunnah, wa min ad-dalalati ila al-hidayah, wa min adh-dhulumat ila an-nur. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله.